Mnajua kabisa ya kwamba yanaenda kukinzana na wananchi wenzenu, basi mtende haki. Nisikilizeni basi. Ona mtu anaongea afu yeye mwenyewe anainama, maana yake anajua anachokifanya anakosea. Na nyinyi mtende haki. Mnapofika kwenye biashara ya mtu mwingine, tamani unachotaka kufanya kama ambavyo na wewe ungefanyiwa. Kwa niombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na mkurugenzi waweke utaratibu. Kelele za mgambo kuwapiga, kuwanyang'anya hazianza kusikika leo, na kuchukulia vitu vyenu sio leo. Sisi kama chama tuko upande wa wananchi. Nyinyi serikali pangeni utaratibu ili kuhakikisha wananchi wote wanafurahi kuwa ndani ya mkoa wao, ndani ya jiji lao, kwa utaratibu mtakaoweka. Kama hapa mkurugenzi kasema anamtambua mama na anatambua alishawahi kumkuta mgambo anamfanyia nini, tafasiri yake ni kwamba hata mkurugenzi hakufurahishwa. Maana yake ongezeni usimamizi wa matumizi ya sheria na mamlaka walionayo mgambo dhidi ya wananchi. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ananiambia kuna baadhi ya mgambo wengine, ameniambia kwamba wengine wamewafukuza kwa sababu ya kutenda mambo yasiyo stahili. Nimalizie kusema hivi, si kila anayefanya kitu kibaya ametumwa. Wengine ni huruka yao. Mfano tu kwenye familia hatuna watu hao, hata serikalini wapo, hata kwenye Chama cha Mapinduzi wapo. Tusiwahukumu viongozi wetu kwa huruka za mtu mmoja mmoja kufanya mambo ambayo hayako kwenye kanuni. Kazi ya viongozi wa jiji la Arusha, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wake, ni kufuatilia kwa umakini kuhakikisha kwamba watu wao hawafanyi yasiyostahili. Lakini la pili, tumekaa kwenye kikao kwa muda mfupi na mkuu wa mkoa. Tumesema hali hii tunayoiona hapa sio njema sana. Sio njema sana. Tulipaswa tutumie muda mrefu kuelezea tu mazuri na nyinyi wenyewe kufurahia yaliyofanywa. Lakini kero za watu hazijaisha. Niwaombe, na nimesema kwenye mikoa mingine, Mheshimiwa mkuu wa mkoa awaelekeze wakuu wa wilaya, badala ya kukaa ofisini kutangaza siku fulani njooni wananchi ofisini, sasa watoke ofisini waende kwa wananchi kwenye kata. Haya ni maelekezo ya chama. Na huko wanakokwenda kwa wananchi, kama wanafanya mkutano Ijumaa, siku ya Alhamisi gari litangaze siku nzima kuambia wananchi kesho saa fulani mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watendaji watakuwa Mshono. Mwananchi yoyote mwenye shida aje, waweke benchi lao pale, kila mwananchi aende pale. Na maelekezo haya tumeanza kuyatoa. Na leo hivi tunavyoongea, nilivyokuwa mkoa wa Pwani, Bagamoyo tayari wamewahudumia wananchi kwenye uwanja. Kila mtu anafika, hakuna cha mlinzi, hakuna cha sekretari. Unamuona mheshimiwa mkuu wa wilaya ile pale, unamuona mkurugenzi yule pale. Kama kuna mtu alikuwa kwenye nyasa afisa ardhi unamuona yuko pale, mnamalizana pale pale. Sasa nataka nipokee,
Mabango yote
sawa. Nataka nipokee kitu kimoja. Watu wote mliosimama hapa, sikilizeni. Watu wote mliosimama hapa ambao mna mambo, naomba kitu kimoja. Wenye mabango na waliokuwa na kero, unasikia hapo? Fanya kitu kimoja. Sogea hapo kidogo. Sogea kidogo hapo. Sikilizeni basi.
Na jambo moja nalipokea hapa. Halafu tunatoka hapa wote tunakutana hapa. Sasa hivi unajua saa ngapi? Saa 1:10. Dakika moja tu. Karibu mwenyekiti. Tamka tu hapa ili wanaona nini waweze kupata kumbukumbu sahihi. Naomba microphone hapa. Tulie kwanza basi msikize nani.
Arusha oye! Vumilieni, ameshasikiliza na baada amesema atasikiliza. Hebu tuende na muda pia. Naomba Mheshimiwa Mwenezi nitangaze kwamba
Naomba msikize kidogo tu. Nipende dakika moja tu.
sikilizeni kidogo.
Dakika moja. Naombeni. Haya, dakika moja tu. Haya.
Na kuomba Mheshimiwa Mwenezi, kwanza nikushukuru sana. Nikushukuru sana kwa kuchukua muda wa kuwasikiliza hawa wananchi wetu wa mkoa wa Arusha. Haya unayofanya yatakayobaki tutaendelea kufanya kata kwa kata, na nakuhakikishia kwamba tutapita kila kata kusikiliza na kutatua matatizo yao. Kwa hiyo hiyo tunatekeleza maagizo yako na ambayo nasi tumeshaanza na tutaendelea hivyo hivyo. Kwa wale waliotoa mchango, nafurahi kukujulisha kwamba mchango wa kuchukua fomu ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia umechangwa shilingi 2,515,000. Naomba kwa heshima nikukabidhi na nikushukuru, nikutakie shughuli njema na nikuhakikishie kwamba tutasikiliza kero za wananchi mpaka chama kiridhike kwamba tumemaliza yote.
Haya mama, kamata microphone, ongea.
Baba,
Nimempa haya, jamani. Wanarusha nifanyeje sasa? Nimempa mtu aongee, mnamnyang'anya tena.
Baba, Mheshimiwa, nimetolewa kwenye nyumba.
Sasa huyu hapa anaongea, wewe unataka asiongee? Yaani wewe unataka asiongee?
Mheshimiwa, nimekuja,
Haya. Msikizeni basi mwenzenu. Mbona mnataka haki bila shusha basi bango.
Mheshimiwa, nimekuja kutolewa kwenye nyumba ambayo nilikuwa nikiishi mimi.
Na nani? Mwacheni basi aongee. Basi naomba niondoke basi. Naomba niondoke basi.
Mume wangu alifariki, alipofariki akajitokeza bwana mmoja anasema alikuwa anamdai.
Haya, kwa sababu ngoja naomba microphone.
Mheshimiwa, nisaidie.
Kwa sababu nimempa mtu aongee, hamtaki. Tufanye hivi. Hamtaki. Haya, tukubaliane hivi. Nimepata ushauri mzuri hapa. Tulichokifanya Tanga, baada ya kuona idadi ya watu wengi, tulikubaliana watu tukutane nao maalum mahususi kwenye ofisi ya mkurugenzi, kama nyinyi ni watu wa hapa Arusha. Lengo la maelekezo tuliyotoa ni kuhakikisha kila mtu anapata haki yake, na haki upatikanaji wake ni kusikiliza pia upande wa pili. Inawezekana ukawa wewe ni mlalamikaji, lakini mlalamikiwa hayupo hapa. Inawezekana wewe ukawa na nyaraka zako, lakini nyaraka za upande wa pili hazipo hapa. Kwa mfano, yule aliyehudumia kuuza mbao kwenye halmashauri ya jiji la Arusha anadai zaidi ya milioni 100. Nimemkabidhi kwa mkurugenzi. Mkurugenzi amechukua nyaraka yake. Kesho saa 2 wanakutana ofisini, Kuangalia kama hiyo nyaraka ni halali, waweke utaratibu wa kumlipa malipo yake. Kwa mimi niwaombe, muda umeshakwenda na ni hatari pia kwenda mikutano ya usiku. Kesho saa 2 ofisi ya mkurugenzi tupate majibu, kwa sababu pia nikiwapa nafasi ya kuongea hamtaki kuwasikiza wengine. Kwa yeyote yule ambaye bado jambo lake halijapatiwa jibu, tukutane kesho ofisi ya mkurugenzi saa 2. Chukua hiyo. Chukua hiyo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, njoo kwenye mkutano wako. Nimeomba kesho saa 2. Maana yake nimekubali kuchelewa kusafiri ili nipate nafasi ya kufanyaje? Mkuu wa wilaya atakuwepo, mkuu wa mkoa atakuwepo, mkurugenzi atakuwepo na mimi nitakuwepo. Saa 2 kwenye ofisi ya wilaya kwa mkurugenzi pale. Mwenyekiti, nakushukuru.
CCM.